What's up, good people? Welcome or welcome back to my channel. It's your girl Tuma Abby. So if you're new here, please subscribe to my channel. We kama ni mwenyeji, karibu tena sana, tena sana, tena sana. And guys, today naongea drama za mfanyikazi na watoto wa WAIGURU. Guy, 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 hapa ndo kuna vituko. Guy, hapa ndo kuna vituko. Guys, hapa ndo kuna vituko. Drama za mfanyikazi na watoto wa WAIGURU. Watoto wa WAIGURU wanakaa vichwa ngumu, hawasikii sana. Guy. So, mimi guy, the first time nimekuja hapa ilikuwa ni drama ile ya kuwa wanachukua socks. Si ati the first time, hata saa hii tu. Wanaweza chukua socks wakazificha, wachukue manguo zao wafiche. Alafu sasa watakwambia wewe unaenda ukanitafutie. Yaani mtu anakuja anakwambia, "I want my pant now, go and search for it, I need it now." Anakwambia kabisa, "I want my pant now, go." Hata kama unafanya kazi gani, uko chooni unaosha, unatoka. Unafaa kutoka, yani uende ukatafute pant yenye hujaivaa na si yako. Guy. Guy. Alafu watoto wa Waarabu waongo. Jamani, watoto ni waongo wewe. Ni waongo shanga. Yaani kama wazazi wao wako hapo wanajifanya innocent na watu wazuri. Ngojea wazazi wao watoke waenda nje wewe. Ndio utajua haujui. Yaani utajua hujui. Once wakitoka tu wazazi wao na wametoka kukula, imeanza "Make for me tea." Hujamaliza ku make for me tea, make for me something else. Yaani haujamaliza hiki unafaa kufanya hiki. Haujamaliza hiki unafaa kufanya hiki. Make salad. Sasa wewe una hiyo time ndo unatengeneza salad. Hiyo salad haijaisha, eh? Anakuambia make indomie. Hiyo indomie ndo unatengeneza, umepasha moto, hata hujamaliza kuna mwingine yuaja anasema mi niliweka toy zangu mahali fulani lakini sijazipata. Ziko wapi? Wewe ndo unazijua ziko wapi. Sasa wewe fikiria hiyo time wakicheza na toy ulikuwa umelala. You were sleeping. Sasa hiyo time ambayo umeweka hapo hujapata toy ziko pale. Lakini wewe ndo unafaa kuzijua ziko wapi. Ama kuna siku hata walipoteza simu. Simu eti kuna simu waliachia mtoto. Alivyoambiwa alivyoiachia mtoto, sasa walivyoamka asubuhi wakaniuliza simu iko wapi? Mbona hatupati simu? Sijui kama simu iko wapi. Mimi nikamwambia sijui, nimeamka nimesafisha, yes, lakini sijapata simu. Unaona? He, watoto wa WAIGURU ndo hao. Mimi nataka simu yangu, wewe ndo umeichukua. Mimi ndo naijua hiyo simu iko wapi. Juu jana nilikuwa na simu na nikaiacha hapo. Guy, watoto wa Arabu. Hapo ndo unataka kutandika mtu lakini haiwezekani. Unajikaza. Nasema kwani hao watoto wanachukuliaje, kwani mimi mwizi? So sasa wewe utanyamaza. Unajua unanyamaza, unanyamaza, alafu sometime inakuanga ile annoying, unawajibu. Unawaambia mimi sijachukua simu. Unachukua simu, sijachukua simu. Mimi nichukue simu nifanye nini guy? Nichukue simu ni do what? Guy. Nichukue simu nifanye nini? So tuanza kutafuta simu kwa sababu wewe ndo unafaa kutoa simu. Wewe maid ndo unafaa kutafuta. Yaani kitu kipotea, hey guy, wewe ndo unafaa kuitafuta. Juu wewe ndo msafishaji, ndo unajua iko wapi. Hata kama hujui iko wapi, na wewe ndo unaitafuta. Guy, nilitafuta simu siku 3. Sijapata simu. Nikaenda kwa makabati zao kutoanisha nguo, kupanga, kuinua mattress, kuangalia chini ya bed hakuna, guy hakuna. Na mtoto wa WAIGURU amekusimamia na kwambia wewe ndo unaijua hiyo simu iko wapi. Guy, inakuanga ile sasa ni annoying by the way. Inakuanga yani kitu inakuja kwa roho yako umtandike, lakini hauwezi, you can't do that. So baadaye simu ikapatikana iko kwa bedroom ya mamake huko kwa manguo zake. Sasa mimi nikashangaa, kwani WAIGURU alikuwa amechukua juu ya mbona watoto wake hawaambii? So drama huwa ni nyingi. Guy, drama huwa ni nyingi. Kusingiziwa huwa na usingizio wa ajabu.
Mi hata nishaambiwa Tumaini anaturushia chakula kitu, tukimwambia afanye kitu anafanya, alafu baadaye anafanya kuturushia. Mi sijawahi warushia guys, sijawahi warushia. Lakini hata wao watoto Waarabu wao wenyewe ndio nirushia mimi kitu, wapewe hata kama ni chips, kitu yote. Nenda mpatie Tumaini, anakuja anairusha hivi. Anasema this is for you. Anairusha. So nafikiria ni ukirusha ndio. Mimi hata mtu akinirushia kitu huwa sikuli. By the way, sikuli. Mimi sikuli kabisa kitu yoyote ile. Eti ni hata kama ni chakula. Lakini eti umekuja umeirusha. My dear friend, sichukui. Lakini siongei hivi kwa ubaya. Lakini pia tunaongea hivi kwa sababu pia wao tunawaadhibu juu hata kama utamfanyia mfanyikazi vibaya, mimi utanifanyia ziamidi unifanyie hivyo, mimi nami nitakufanyia tu. Ni venye tu nina deal na wewe kiakili. Wewe udili kiakili, mimi nakudili na deal na Waarabu kiakili. Unatumia tu akili yako na deal na wao. No. So, hey, guy. Ukienda mahali na wao, guy, ukienda na mahali umeenda out na wao, nakwambia vitoto vitakucommand, vinakucommand. Jamani, sijawahi komandiwa kama huku. Unakomandiwa, sijui kama ni hao wangu ama kuna wengi. Guys, wale ambao wako Gulf, comment below hapo chini useme ni hao watu wangu peke yangu hucommand, kurusha mate, kukupiga na vikombe, ama watoto wengine pia huko wako hivyo jamani. So guy, mimi that is for today. Hiyo ndo ni ya leo. Until next time guy, bye bye guys, I love you so much. Consider subscribing to my channel. Drama zitakuja za watoto wa WAIGURU na mfanyikazi. A lot of drama zitakuja, and also a lot of drama of a maid and a boss, oh, madam wake. Jamani, nitaleta hizo drama. So it's a bye bye today. Until next time guys, bye.